Toka aondoke asubuhi hapa mpaka sasa hivi Sofia hajarudi. Si ndio?
Ndio mume wangu, hajarudi.
Femi, mimi nimeteseka sana kwenye maisha yangu. Yaani unaelewa nikwambia nimeteseka sana. Nimeteseka sana. Sio rahisi.
Mama, nakwambia kwa sababu sina mtu wa kuongea naye. Sina rafiki, sina mtu yoyote wa kuongea naye matatizo yangu mama.
Ghosti ya jambo.
Mgonjwa nimerudi naye, yuko chumbani kwake hapo.
Mbona sisi hatupewi taarifa?
Sipo poa kabisa na nahitaji msaada wa haraka kweli kweli.
Mambo yote haya tuliongea na daktari. Unajua ulikuwa ni mpango wangu. Of course babe. Me I'm okay. Siumwi mzima.
Naam, uhali gani mwanafamilia wa Kaya 366 News ambayo inakupa fursa ya kuweza kuyajua mambo kadha wa kadha, na hii hapa ni burudani ya kipekee na ya kusisimua kabisa ambayo unapata kila siku ya Jumatano mpaka Jumapili majira ni saa 3:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenye channel namba 145 inafahamika kama Maisha Magic Bongo kwenye DSTV. Alright, so we back again na nikusogezee tu burudani hii ya kipekee ambayo kwa siku ya leo Jua Kali imesheheni mambo kadha wa kadha, visa na mikasa vya kutosha ndio ambavyo tunakwenda kuvizungumzia hapa mimi pamoja na wewe. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa kwa ajili ya kuweza kupata burudani hizi ukiwa Singida, ukiwa Mwanza, ukiwa Mbeya, ukiwa Iringa, ukiwa Dodoma, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Tanga ama ukiwa maeneo mengine kadha kadha nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana tuzungumze mimi na wewe, tujadiliane mimi na wewe. Tunaanzia hapa. Bwana, ni kwamba Idi anaulizia swala la Sofia kuto kuweza kuwepo nyumbani kwa wasaa huu. Na ni kwa nini Idi anaulizia swala la Sofia kuto kuwepo ndani kwa wasaa huu? Ni kwamba Idi ana ndoa ya mtala. Ndoa ya mtala ambao wanamiliki Idi ni ndoa ambayo amemuoa Sofia pamoja na Semeni, wote ameweka ndani. Lakini katika kuweka ndani hawa, ina maana kuna mmoja ni mtiifu na mwingine si mtiifu. Na ni kwa nini inakuwa hivi kwamba mapenzi hawezi kubalance kwa ndoa ya mtala hata siku moja? Na ndio maana kwa namna moja ama nyingine pia tunapata kuona swala hili likiwa linaendelea kwa ndoa ama kwenye ndoa ya Idi. Kwa hiyo Idi ni lazima alalamike, Idi ni lazima aulize, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba yeye ndo baba, lakini licha kuwa baba, yeye ndo anatakiwa kujua mke wake yupo wapi, na mke anatakiwa kuhakikisha kwamba anakuwa mahali salama wakati wote, ili bwana wake aweze kuridhika kwamba yupo na mke kujitambua na kujielewa ndani. Okay. Lakini mbali na hivyo pia ni lesson kwa familia, kwa jamii kwamba tunapaswa kuishi katika mazingira ya kujiheshimu zaidi tunapokuwa kwenye ndoa zetu. Okay? Lakini pia na hivyo kwamba tusikimbilie sana ndoa za mtaa kwa namna moja ama nyingine. Kisa kingine bwana ambacho kinakuja hapa na kuumiza ni hiki cha Frank pamoja na Femi. Femi ni drama girl ambaye ndani ya nyumba ni kwamba anamchezea drama Luca, lakini pia tushaona akimchezea drama Frank, tumeona akimchezea drama Tony, na kwa namna moja ama nyingine pia ni kama anaingia kwenye mfumo wa tabia za Maria hivi, kwa sababu ni kwamba Femi ameweza kumuita daktari na kusema kwamba anaumwa ili Luca aje kwake, na Luca akaweza kuondoka kwa mama yake na kwenda kwa Femi, huku Luca kabisa akimwambia mama yake kwamba lazima niende kwa Femi, siwezi kuishi bila Femi kwa namna moja ama nyingine. We back again. Na kitu ambacho amekizungumza pia hapo ni kwamba mama Luca akaruhusu, akaenda kijana. Kufika kule akakutana na daktari, akajua ni mchumba wa jamaa, mchumba wa binti. Kwa hiyo zikaanza vurugu pale, vulumari wanasema, ugomvi hapa na pale, wakaanza kugombana, zozana wenyewe kwa wenyewe, mara Tony naye akawa anapiga simu, kwa mambo akazidi kuwa magumu na machungu zaidi. Lakini mwisho wa siku Femi akamwambia kabisa kwamba mimi sina shida wala siumwe, nipo safi, ni mchongo nilichonga na dokta ili uweze kuja, na mwisho wa siku I'm doing well, I'm doing great, so karibu sana tuweze kuendelea kubaki mimi na wewe. Okay. Kwa hiyo ikawa hivyo, na mwisho wa siku jamaa akawa nyororo, akawa mpole, akawa mtoto, akakaa chini na kuweza kutulia, mtoto akawa anazidi kuenjoy licha kwamba hapo nyuma jamaa alimpa visa na vikasa. Huyu binti naye anamwambia mama yake siri yake hapa, na mama bila shaka baada ya kuambiwa ni kama alijifunika hivi na kuweza kutulia kimya na kusikiza kwa kina, lakini binti akaanza kulia, akamwambia mama yake, mama, nitamwambia nani? Sina rafiki, sina hiki, sina kile, nafanyaje sasa mimi? Naomba unielewe mama yangu, mwisho wa siku wewe ndo rafiki yangu kuweza kuambia kile ambacho kinanisibu ama kile ambacho napitia kwa namna moja ama nyingine. Profesa la profesa ndani ya nyumba naye anaendelea kutoa alama za kuonyesha kwamba hayupo salama ama hayupo sawa kabisa, na anahitaji msaada wa haraka haraka kuweza kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine juu ya kile ambacho anapitia. Kwa hiyo profesa baada ya kuweza kupiga simu hapo, ina maana anachohitaji tu ni msaada, lakini pia kumbuka ni kwamba profesa alikuwa hospitalini amelazwa, na mtu ambaye alikuwa naye karibu sana ni pekee alikuwa ni Thomas, ambaye Thomas pia Ni kama anamchapia hivi mtoto wa profesa ambaye ni Frank, anamchapia demu wake, yani ambaye namaanisha ni Maria, ambaye Maria bwana ni kivuruge kwenye picha hili kwamba yeye ni kama cha wote, anagawa tu wala ana shida. Okay, ipo hivyo. Lakini kwa upande mwingine pia tukirejea katika habari nzima hii ya kuweza kuona maisha ambayo yanaendelea hapa, yana reveal social realities kwamba jamii zetu pia zina uhalisia wa mambo kama hayo ambayo tunaishi ama watu wanaishi huko wanakutana nazo. Lakini pia Glory anarudi, na Glory kurudi kwake bwana ni kwamba jamaa anamuuliza jamaa getini hapa vipi, ghost ya jambo, na huku ndani Billy anatoa taarifa kwamba nimerudi na Glory yupo chumbani kwake, mambo yapo sawa tu. Auntie Zai anauliza mbona hatupewi taarifa sisi, kuna shida gani jamani, mtupe taarifa. Umeona bwana mambo yanavyokuwa. Kwa hiyo ni kwamba bado visa vipo pale pale, vita vipo pale pale, hakuna utulivu, hakuna nini, kila mmoja anavutia upande wake, yani mwamba ngoma anavutia upande wake kwa namna moja ama nyingine. Lakini tuseme tu kwamba katika haya yote ambayo tunazungumzia hapa unaweza pia kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, Twitter pamoja na Facebook, TikTok, Twitter pamoja na Instagram, lakini bila kusahau bwana nambari ya simu ya 0678 0684 7302 16 0684 7302 16. Langu jina mimi ni Fred Kilona Rivuri, mjukuu wa bibi na babu, first born wa baba na mama. Nipo naye hapa mpaka ukingoni, using'atuke. Na nikukumbushe tu kwamba hii ni Jua Kali, ambayo ni tamthilia ya Jua Kali ambayo inakuja kila siku ya Jumatano mpaka Jumapili katika masafa ya Maisha Magic Bongo kwenye DStv channel namba 143, na inakuja kuanzia saa 3:30 usiku. Na hapa nikwambie tu bye bye, uwe na Alhamisi njema, Mungu akubariki sana.